Karibu tena wapenzi watazamaji, niwapakulie yale ambayo yameweza kujiri katika taifa letu la Kenya. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Nikope lako sikio nikumegee kwa undani yale ambayo yameweza kujiri. Wapenzi watazamaji, baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z, inaonekana kwamba viongozi wamesonga mbele. Vijana wa Gen Z walikuwa wanataka taifa letu liweze kupata maendeleo, wizi wa pesa za Kenya uishe, ukabila uweze kuisha, uongozi mbovu uweze kuisha, ukora kwenye serikali uweze kukamilika. Lakini kipindi cha maandamano yalipokuwa yanaendelea, serikali iliweza kutumia nguvu zaidi, ikawaua baadhi ya vijana ambao hawakukuwa na silaha. Hawakukuwa na silaha kabisa. Silaha yao ambao walikuwa nayo ni simu na maji. Baada ya yale maandamano kuisha, inaonekana kwamba viongozi wamesonga mbele, wamesahau kwamba kuna vijana ambao waliweza kuuawa bila ya kufanya kosa, na inaonekana kwamba mambo hayo yamesahaulika. Mbona nimeweza kuleta hili swala, wapenzi watazamaji? As we speak, I think nimekuwa nikiwaeleza kwamba katika taifa la Bangladesh palikuwepo na maandamano makali sana, maandamano ya vijana wa Gen Z wa huko, wanafunzi wa vyuo vikuu ambao walikuwa wanapigana na hatua za serikali kuwanyanyasa in terms of kuwapea kazi. You know, in Bangladesh they have what we call quota job opportunities, which is preserved for the kids of politicians in Bangladesh. So wananchi, vijana wa shule wa Bangladesh walikuwa wanaandamana wakipingana na hii hatua. Katika harakati za kuandamana, wengi waliweza kuuawa. Na nielewa, ikafika kipindi ambapo wanajeshi wa Bangladesh waliweza kumlazimisha aliyekuwa waziri mkuu wa Bangladesh kuresign. Aliweza kuresign last week, akatorokea India. Now, baada ya kuresign, habari ambazo zimeweza kutoka pale zinatuambia kwamba aliyekuwa sasa waziri mkuu ambaye aliweza kuresign, kujiuzulu, amefunguliwa kesi kwenye mahakama kuu ya Bangladesh kuhusiana na maafa ambayo aliweza kusababisha kuelekea kwa vijana ambao walikuwa wanaandamana wakitaka mazuri kwa taifa lao. Vijana wale hawakukuwa na silaha, vijana wale hawakukuwa na silaha ya kupigana na maafisa wa polisi wa pale taifa lile, bali walikuwa wanataka maendeleo mazuri, kazi zipatikane. But rais wa huko akaweza kuwatumia maafisa wa polisi wakawaua wananchi. Now amefunguliwa kesi because tunaambiwa hivi jinsi ambavyo unaona hapo. In Bangladesh court has opened a murder investigation case against ex-Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina and six former officials over police killing during recent civil unrest by Gen Zs. Hapa Kenya, Bwana Yesu asifiwe. Yaani Bangladesh, mahakama ya Bangladesh imeweza kumfungulia kesi aliyekuwa waziri mkuu pamoja na baadhi ya mawaziri ya six former officials. Hao ni mawaziri kwa sababu mawaziri ndio waliweza kuachishwa kazi kwa kile ambacho wanasema kwamba yule prime minister and these six CSs ndio waliweza kuhusika kuwaua hao vijana ambao walikuwa wanataka mazuri kwa taifa lao. So wanataka uchunguzi ufanyike, alafu yule ex prime minister wa Bangladesh Na wale mawaziri sita wachukuliwe hatua za kuweza kuwaua wananchi bila makosa. Kitu hichi, ladies and gentlemen, nimejaribu kukirelate na taifa la Kenya. Juzi hivi tulikuwa na maandamano ya vijana wa Gen Z, na nimekueleza kwa uzuri kabisa, Gen Zs hawakukuwa na silaha. Silaha ambao walikuwa nao ni simu na maji na Colgate ya kujipaka hapa chini, ndiposa ile tear gas isije ka waharibu macho ianze kuwaliza. Unanielewa wapenzi watazamaji? Vijana hawa Gen Z kipindi ambapo walikuwa wanaandamana kupingana na finance bill, corruption, bad leadership, waliweza kuuawa nje ya parliament. Unakumbuka juzi niliweza kuwaelezea story hapa kwamba miili ya vijana wa Gen Z 247 imeweza kupatikana City Mortuary, but hizo habari zimefichwa chini chini, na nielewa wapenzi watazamaji, zimefunikwa na serikali. Vijana wa Gen Z walikuwa wanapingana na finance bill ambayo iliweza kupitishwa na wabunge ambao hawakukuwa wanawasikiliza wananchi, na kitu ambacho kiliweza kufanya Gen Zs wakaingia ndani ya bunge, hawakukuwa wanataka kuingia, but the MPs provoked the Gen Zs by passing the finance bill, kitu ambacho kilifanya Gen Zs wakaingia ndani ya bunge wakavuruga maneno hapa na pale, finance bill ikaweza kuondolewa. Lakini pale nje ya parliament wengi waliweza kuuawa for no reason. Wale ambao waliweza kuuawa nje ya parliament, familia zao hadi wa leo hazijawahi pata fidia. Wale ambao waliweza kuuawa hawajawahi pata haki. Haki ambayo iliweza kutendeka ni political class kukuja pamoja in form of political based government kufanya kazi, lakini wale ambao waliweza kuuawa, wale ambao waliweza kuchinjwa, familia zao hazijawahi pata haki. Kwenye mitandao ya kijamii nimeweza kuona Wakenya wakiuliza hivi, Bangladesh wamefungulia aliyekuwa waziri mkuu kesi, nchini Kenya wanangoja nini? Wacha nikuambie ladies and gentlemen, kipindi William Ruto alipoweza kuingia mamlakani 2022, 2023 aliweza kukoroga wabunge wakapitisha mswada ambao unaitwa immunity. I think something like immunity article. Kipindi ambapo waliweza kupitisha ule mswada, ule mswada ulikuwa unamzuia president mwenye yuko mamlakani ambaye ni William Ruto asije akachukuliwa mahakamani kwenye mahakama yoyote, iwe hapa nchini, iwe ICC, kipindi ambapo ako mamlakani. So kama sasa hivi as we speak, wale Wakenya ambao waliweza kuuawa kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z, William Ruto hawezi akafunguliwa mashtaka aidha hapa nchini ama ICC kipindi ambapo angalipo mamlakani. Ataweza kufunguliwa tu mashtaka endapo ataresign ama kustaafu kutoka kwa uongozi wa taifa la Kenya. Na kipindi hicho mimi nadhani kwamba hii kesi ya vijana wa Gen Z kuuawa kipindi ambapo walikuwa wanataka corruption iweze kuisha, kipindi ambapo walikuwa wanataka tribalism iweze kuisha, overtaxation, overborrowing, nepotism, misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money, good governance, kesi ile itakuwa imeisha, itakuwa imefunikwa. So inaonekana kwamba katika taifa letu la Kenya ni pesa zinaongea, pesa ndizo zinaongea, wananchi wasipate haki. Because in Kenya as we speak, we have learned lawyers, we have learned advocates, we have learned judges, we have Qualified former Chief Justice. Mbona hawajakuja pamoja waweze kutafuta ushahidi wafungulie serikali ya Kenya Kwanza mashtaka? Do you know that vijana wa Gen Z ambao waliweza kuuawa only because walikuwa wanatakia Kenya yetu mema walikuwa more than 400, but habari hizo zimeweza kufichwa? Kama tuliweza kuona City Mortuary ilikuwa na 247. What about mochari zote Nairobi? What about mochari zote Kenya? Cause yale maandamano yalikuwa countrywide. So Kenya yetu we have a long way to go because kitu kinatendeka kinafunikwa. What is your take, ladies and gentlemen? What should we do so that the victims of the Gen Z's protest wapate haki? Sema nasi narejea na mingi tena zaidi. Ninajua kwamba habari hizi zimeweza kushtua serikali ya Bwana Ruto kwamba Bangladesh imeweza kufungulia aliyekuwa rais wao mashtaka baada ya kuweza kuwaua vijana wa taifa lile. What is your take? See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.